Siku pendwa ya mabinti, kwa sababu wanakutana kwenye kijiwe chao cha Binti Bora kuzungumza yale mambo yanayowahusu wao moja kwa moja, na sisi ni kama mabalozi tu, tuko hapa kuwakilisha mabinti wote. Niite Sizia Puya au ukipenda unaweza ukaniita dada yao, lakini niko na rafiki yenu hapa.
Rafiki yenu Teresa Mburumi, tunakutana hapa The Pink Monday, Jumatatu ya pinki, Jumatatu yetu wasichana, wanawake, au sio? Karibu na umejiunga pamoja nasi. Nikukumbushe tu tunapatikana katika visimbuzi mbalimbali ikiwemo Star Times kwa watumiaji wa dishi ni channel 446 na watumiaji wa antena ni channel 102, na kwa wewe mwenye kigamuzi cha Continental unaweza kutupata kwa channel namba 10. Pia nikukumbushe tunapatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, tumo huko Threads by Instagram, tupo by TBC2 Online, Instagram na Twitter pia tunapatikana kwa @TBC2 Online.
Na nikwambie tu, mtu ambaye anatufanya tunaonekana tunapendeza, unaona tuko kama vidoli jamani, kama tumeoga mara mbili sijui.
Yaani leo nakwambia na kope tumeweka kama vibarbie, maana Barbie ndo the trending issue.
Umeona ndo the trending issue. Haya mambo bwana, anayetusababishia na kuturemba na kutufanya tuonekane vizuri ni Makeup by Farhat.
Yeah?
Nenda pale Instagram andika Makeup by Farhat. Jamani, jina fulani lina swaga, Farhat.
Yes, kama unavyoliona hapo chini limetokea, ingia kwenye peji yake. Gharama zake ni nafuu, gharama ambazo kila Mtanzania wa kawaida kabisa unaweza ukamudu na ukapendeza kama dada yao au kama rafiki yenu hapa.
Na pia anatoa huduma ya kukufata popote ulipo, anakuja na kukupa huduma nzuri. Lakini pia jamani, tusisahau kwenye muonekano pamba.
Wewe pambe.
Mambo yani anakufanya sio mchezo, vibonge kama mimi, vitu vipo na vimodo.
Na sisi vi slim, slim thick, wale maslim kabisa kama hivi jumpsuit, vikoti, mnaona nilivyopendeza rafiki yenu. Yaani natamani nisimame mnione vizuri, ila kama mnavyoona nilivyowaka ni mambo ya Nay 108, anapatikana pale Bamaga, mkono wa kulia hivi opposite na chuo cha ustawi, anapatikana pale. Mavazi, vigauni, jumpsuit, mavazi yote.
Vikaptula, yani wewe pita pale utakutana na mashati, vikaptula, visweta, jumpsuit, jeans, skin jeans, sijui flare jeans. Na siku hizi mambo ni mengi.
Yani kila kitu, yani boyfriend jeans, yani just name it, na pale utaipata.
Umeona eh? Unapata pale. Yeah, sasa twenzetu Jamvini bwana. Leo Jamvini kuna mada mezani kama ilivyo kawaida yetu. Jamvi halipiti hivi hivi, lazima kuwe kuna mazungumzo. Na pale leo tunazungumzia matumizi sahihi ya muda. Wasichana, hii ni tatizo.
Yani ni shida dada.
Ukiweka ahadi na binti, ukimwambia saa 5 anakuja saa 7:30. Yaani afu ni kama vile tunaivaa, tunaona ni watoto wa kike kuchelewa kawaida. Yaani ukikaa kuna bridal shower, kitchen party, sisi wenye kuaga, wenye ruhusa wale. Unaaga kitchen party inaanza saa 8, lakini unaenda ukumbini saa 8 unamkuta MC na DJ.
Unakuta bibi harusi ndo kwanza amefika huko saluni, anajua kabisa kwamba mimi kama bibi harusi nilitakiwa nipake rangi, ni bondi nywele, hivyo vitu ungeweza kufanya jana yake, makeup tu kwa sababu hailali ndo ungeweza kufanya ile siku ya sherehe.
Yaani sio, unaelewa Umeona?
Lakini kila kitu mtoto anataka awe kama amefunguliwa kwenye ganda la pipi hivi mpya.
Kuna kufungua kwa ganda la pipi.
Anataka afanye kila kitu siku hiyo hiyo, unachelewesha wenzio.
Tusimalize uondo. Twende Jamvini tukasikie kuna kipi tumeambiwa, kipi tumeshauriwa, afu tunarudi hapa tujazie jazie palipopungua. Tuanze Jamvini.
Mtazamaji wa TBC2 Janjani HQ ndio hapa, na tupo kwenye Binti Bora kwenye sehemu yetu ya kwanza ya Jamvini. Kama ndo kwanza unafungua runinga yako, nikwambie hujachelewa. Tupo katika sehemu yetu ile tunayokuwa na mada fulani nzito ambayo inakutoa wewe binti kwenye ukawaida na kuwa binti bora. Mada mezani siku ya leo tulionayo si nyingine bali ni matumizi sahihi ya muda kwa binti. Mabinti wengi tunafeli kwenye swala la muda. Tunafeli sana, tunasemwa kuchelewa, kujivuta. Sasa leo mimi na wewe, hebu twende tukapate madini ili tuweze kupona. Karibu sana dada.
Asante sana.
Na mimi mtazamaji ana shauku ya kufahamu wewe ni nani na unajishughulisha na nini.
Okay. Naitwa Neema Kiwori, ni mkurugenzi wa Golden Yellow Bakery. Pia ni mpishi mzuri wa keki na natoa mafunzo ya kupika na kupamba keki na kuuza vifaa vya keki. Leo nimefurahi sana kujiunga na Binti Bora Katika kipindi hichi natumai utaenda kupata kitu kizuri ambacho kitaenda kukufanya upige hatua nyingine na kufikia ndoto yako.
Tunapoongelea swala la matumizi sahihi ya muda, mtu anafundishwa matumizi sahihi ya muda au ni kitu mtu anayo yani kutoka ndani?
Actually mtu anatakiwa kufanya kitu kwa usahihi kuanzia ndani, na pia elimu inamsaidia katika kujitahidi kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Ukiangalia mada ya leo ya binti na muda, yani mabinti wengi unakuta wanajichukulia kawaida, wanaona kwamba ninatamani nifikie ndoto fulani lakini naona muda bado haujafika, ama amezungukwa na mazoea ya familia, labda naweza nikalala mpaka saa 3 au ni kanuni mimi tu kwenda chuo, kwenda shule na kurudi nyumbani na kutokufanya kitu kingine cha ziada. Lakini binti huyu kama ataamua kutumia muda wake kwa usahihi zaidi, akaamua kuweka malengo na mikakati imara, ambao katika hicho kipindi cha ukuaji akaweza kufanya vitu vingi na akafikia malengo hata makubwa zaidi. Kwa leo ningetaka kuongelea kwa habari ya namna ya kufanya ili uwe utumie muda wako kwa usahihi. Kitu cha kwanza lazima uwe na malengo. Binti, ukishajua ndoto yako ni nini na unatamani kufika wapi, let's say hata kama unasomea kitu fulani chuo ama unafanya biashara fulani lakini unaifanya kikawaida, kitu ambacho unataka ujue kwa nini unafanya hicho kitu, au kwa nini ufanye kitu, au kwa nini uwe binti wa tofauti, au kwa nini uwe binti bora, ni kutokana na kile kitu ambacho utakuwa unakifanya. Kwa mfano ukishaweka malengo yako, natamani leo au kesho natamani niwe kuwa na biashara kubwa, natamani niwe kuja kuwa dokta, natamani nije kuwa na miliki kampuni fulani. Hivi vyote vinakuwa ni ndoto, lakini vinahitaji kuwa katika uhalisia. Kwa ili viwe katika uhalisia lazima tuweke malengo, na ukishaweka malengo uka identify malengo yako ya muda mfupi au ya muda mrefu, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo tunaweza tukafanya katika muda mfupi na vingine tutafanya katika muda mrefu. Haya, ukishamaliza pale, angalia kitu ambacho unaweza kupa vipaumbele zaidi, kwa sababu kuna kitu ambacho unaweza kukifanya kwa wakati huu na kuna kitu ambacho unaweza kukifanya kwa wakati wa baadaye. Kwa hiyo ukishaweka yale malengo, let's say labda nataka nifungue biashara au nataka nikuze mtaji wangu. Je, nataka nifikie mtaji wa milioni 20, saizi na milioni 1 au na 500,000 au na 100,000, nafanyaje? Kwa hiyo ukishaweka hayo malengo, ukaanza kuweka vile vipaumbele, labda kuongeza ujuzi, ama ukasema nataka kuboresha aina ya biashara ninayoifanya, ama je kitu ninachokifanya sio sahihi, nipate biashara ambayo ni sahihi. Hivyo vyote vinakusaidia wewe katika kutimiza lengo lako na kuwa binti mzuri ambaye anafanya vitu kwa muda na kwa wakati. Na kitu kingine lazima tuwe na limit ya muda, kwamba kila unachokipanga lazima kiwe na muda wa mwisho. Let's say nataka niwe na mtaji wa milioni 100 au nataka na mtaji wa milioni 10, nataka niwe na mtaji wa milioni 2. Saizi na 500,000, nafanyaje? Ndani ya miezi 6 net nataka biashara yangu iwe imefikia wateja kadhaa ili niweze kuingiza ule mtaji naotaka ukue. Sasa ukijiwekea limit ya muda inakusaidia wewe kukua. Umeona? Na kitu kingine ambacho naweza nikaongezea hapo katika kutengeneza muda ambao ni sahihi ni kuboresha. Katika hii dunia tukiangalia sasa hivi kila kitu kinabadilika, kila kitu kina change. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tumevizoea mwaka jana, mwaka huu havipo, au kuna vitu vimeboreshwa. Hata simu sasa hivi zinaboreshwa, iPhone sasa hivi imetoka hadi iPhone 14, inategemea mwaka itakatoka nyingine. Kwa hiyo ni vitu vinaenda na wakati. Kwa hiyo katika kila muda ambao unakuwepo hakikisha unautumia vizuri. Jiboreshe, nenda na wakati, nenda na soko, nenda na ujuzi. Kama hata watu ambao wanasomea professional, let's say madokta, walimu, wote hawa lazima kuna vitu ambavyo lazima vinaongezeka katika kila mwaka katika masomo yao. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Sawa kabisa, sawa kabisa. Lakini umemweleza binti namna ya kufanya ili yeye aweze kutunza muda wake. Lakini pengine kuna huyu binti ana malengo lakini anasema mimi ili mradi nifikie malengo yangu, hata kama ni miaka 5, ni miaka 6, ni miaka 2, mimi ili mradi malengo yangu niyafikie. Je, unamweleza nini kwamba kuna umuhimu gani wa binti huyu kuvifanya vitu kwa muda fulani au kutunza muda wake? Kuna umuhimu gani?
Okay. Umuhimu hupo. Kwa sababu ukisema kitu nitakifanya tu na nitakifikia, lakini hamna specific ya muda, yani hiyo ni tunasema unajichelewesha na unapoteza muda. Hawezi kuwa mtu sahihi, hawezi kuwa na lile jambo lako likaja kutokea kwa usahihi unavyotamani. Lakini unavyoseti muda kwa kuweka malengo na limit ya muda kwamba ndani ya miaka 5 Ninataka niwe nimemaliza kitu fulani. Je, iko kitu kinastahili miaka 5? Unaweza kukuta kitu cha miaka 2 au mwaka mmoja, wewe unasema mimi mpaka fikishe miaka 5. Ukazidi ukajikuta hapo unapoteza muda. Kwanza kile kitu hautakifanya kwa effective, yani hautakifanya kwa umakini. Kwa sababu leo utaamka, niguse tu hapa. To-do list yangu inaniambia ndani ya wiki hii nimemeet labda wateja 10. Hata wawili angalau wameniingizia kiasi fulani. Inatosha. Nitakiwa nisome vitabu fulani. Nimesoma kitabu hichi kimoja, peji moja tu inatosha. Lakini kumbe pale unazidi kujicheleweshea malengo yako na maisha. Kwa sababu kila kitu kinakuja kwa mfumo. Hela ambayo unaweza ukaipata ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, ukisema utaipata ndani ya miaka 5, uone kama kuna hela nyingi unakuwa umepoteza. Kwa hiyo umuhimu wa kuweka muda na kufuatilia muda katika kile kitu ambacho unakitaka kukifikia, hakikisha kwanza unakiangalia kile kitu, je, kinastahili miaka 5, kinastahili miaka 2, au kumbe ni kitu tu cha mwezi mmoja. Labda tu ni kitu cha kufanya maamuzi. Umeona, kwa sababu watu wengi wanaogopa kufanya maamuzi. Na wakati maamuzi ni kitu ambacho tunakiweza. Na ili ufanye maamuzi na ufanyie kazi, lazima uache vile vitu ambavyo vinakupotezea muda. Kuna mwingine akiamka asubuhi kwa siku akiangalia hata Instagram pale au Facebook, muda gani umetumia kwa siku, unakuta hata masaa 5. Lakini kumbe katika yale masaa 5 angeweza kuya minimize hata nusu saa tu. Unahitaji kufanya nini? Nahitaji kupata information fulani. Naingia kwa Millard Ayo, labda nimepata information imenitosha. Lakini sasa unaanza kuingia kwenye peji za umbea, unaanza kuingia kwenye, unajikuta unapoteza muda kwa vitu ambavyo sio sahihi. Lakini kama utaprioritize kwamba utatengeneza muda wako na kuweka vitu ambavyo ni vipaumbele, lazima utafanya vitu vyako kwa muda mfupi na kwa usahihi, na utapata matokeo chanya makubwa.
Sawa sawa, umegusia kidogo ambapo nilikuwa nataka kwenda, kwamba unaonaje teknolojia inavyozidi kukua, kwamba unahisi ina athari kwa binti ama ina umuhimu kwa binti au unaonaje hili?
Teknolojia ni nzuri kwa sababu inatusaidia kuleta maendeleo, ila ni namna gani we binti unaitumia hiyo teknolojia, kwa sababu kuna uhitaji wa kutumia kitu kwa usahihi. Simu inahitajika kutumia kupiga, labda kuna kutuma emails, kuna kufanya nini, lakini je, unaitumia kwa ajili ya nini? Kwa kama unaitumia kitu, yani unatumia teknolojia kwa ajili ya kufanya maendeleo, utaingia hata kama mtandao utatumia, ni mzuri sana. Hakuna kitu kinaingiza hela kama social media, sawa? Lakini unatumia kufanya nini? Unakuta mtu kwa siku labda umeposti peji moja au amini umeposti product yako labda moja au mbili tu, lakini the whole five hours zote umetumia tu kwa ajili ya kuangalia umbea. Uone pale umelose, lakini ungetumia ukatuma posti za kutosha kutokana na kile unachokifanya, labda unafanya mambo ya kijamii, ukapost content nzuri ambazo zinahusiana na mambo ya kijamii, uone kwamba utapata watu wengi ambao watasoma na utakuwa umewasaidia watu wengi. Au kama ni product utakuta umeshawagusa watu wengi, kwa sababu mtu akiona page ya kwanza, post ya kwanza imetokea kitu fulani, mara akakutana mara ya pili, ya tatu, ya nne, lazima atakuwa very interesting, then ataingia kwenye page yako na kufanya kitu katika kuhitaji labda huduma au kitu chochote. Lakini kama utatumia matumizi ya mtandao au ya teknolojia vibaya, lazima italeta athari, kwa sababu utajikuta upati matokeo mazuri kama ambavyo ulitarajia tokea awali. Yeah.
Kweli kabisa. Sawa, lakini ningependa kwa sababu tunaongelea kuhusu muda, ningependa tugusie swala lingine, swala la mahusiano na muda. Mabinti wengi tumeonekana tumekuwa tunapoteza muda mwingi sana kwenye mahusiano. Mtu anakaa miaka miwili mitatu hafiki popote, au miezi miwili na huyu, miezi miwili na huyu. Je, una lipi la kusema kuhusu binti asipoteze muda kwenye mahusiano?
Okay. Kitu cha msingi ningesema kwanza, binti jipende kwanza wewe. Mahusiano yapo na yataendelea kuwepo. Ukishajipenda wewe, alafu ukajitambua wewe ni nani, kwamba ni mzuri, una ndoto, una vitu vingi ambavyo unavifanya na una matarajio makubwa sana ya maisha yako. Mahusiano yawe ya kwanza ni Mungu, na ya pili ni wewe binafsi, ya tatu ndio uweke watu wengine. Kwa mfano sasa uko kwenye mahusiano, unaona kabisa mahusiano umependwa, umezama, mwaka wa kwanza, wa pili, ndugu yangu, kuna nini hapo? Au wewe ndo mtafute yeye akutafute, au wewe ndo unahitaji yeye akuhitaji. Sasa unakuta utapoteza muda mwingi. Au leo una mahusiano na huyu kakuacha, umeenda kwa mwingine. Kabla hujaenda kwa mwingine umejiuliza kwa nini yule kakuacha?
Hapo sasa.
Jiulize kwanza kwa nini yule kaniacha au kwa nini mimi nimemuacha. Ndio uangalie, je, nakoenda huyo mtu nayempata wa pili, je, ni sahihi? Ananifaa?
Na kwa nini namhitaji? Je, muda ambao ninao sasa hivi na umri wangu ni kweli nahitaji kuingia kwenye mahusiano? Kwa sababu mahusiano bwana sometimes yanapoteza muda, kwa sababu utajikuta ukivurugwa tu kidogo ufanye chochote, yani usiku kucha unalia, unagalagala, unaandika message, una delete, bado utaanza kutoa na umbea, rafiki yangu, shoga yangu, nimeachika huku, au nimemkuta mtu na kitu fulani.
Ufanye chochote.
Kwa hiyo inabidi uangalie ndoto yako na mahusiano ambayo uko nayo. Kama unaona umri wako haujafika, usikubali kuchezewa. Usikubali kuingia kwenye mahusiano ili mradi tu mahusiano. Kwa sababu ukiangalia maisha ya mtandaoni na maisha ya reality ni vitu viwili tofauti.
Kabisa, kabisa.
Ishi maisha yako, jikague wewe, kweli mimi ndio nataka kuishi hivi, mimi najikubali hivi nilivyo. Kisa mwanaume kakwambia wewe naye nywele zako hata sizielewi, au sura yako hata sijui, au umemkuta na mwanamke mzuri kuliko wewe, basi unachanganyikiwa, unaanza nayo kachukue mawigi uvae nini, unajipoteza. Utapoteza ndoto yako, utapoteza malengo yako, utapoteza muda wako, halafu mbaya zaidi utakuja kugundua wakati muda umeisha na soko lako limeisha. Masoko linaishaga.
Nakwambia.
Unajikuta anasema amechuja.
Ehe, kwa bora ungetumia ule muda wako kufanya vitu vingine ambavyo ni vya msingi.
Yeah.
Lakini pengine kuna binti anatuangalia nyumbani, yeye ni mzito mzito, ni mmoja kati ya wale wanaoambiwa wewe ni wewe, kila safari unachelewa, sijui nini, kila kitu unachofanya huko nyuma nyuma. Anatamani naye aweze kutunza muda. Je, dada, unaweza ukatupa tips kwa mtu ambaye hawezi kutunza muda, anaweza kufanyaje ili awe sasa kama wewe, kama mimi, kama sisi?
Anakimbizana na muda. Ehe. Binti mrembo, mwenye ndoto zake, mwenye malengo, alafu unajikuta unalala mpaka saa 2, saa 3, unasubiria tu ugali wa baba wa mama uje mezani, ule ushibe. Kwa kweli ningependa nikwambie kitu. Ili ubadilike, cha kwanza lazima uamue. Yaani usipoamua hautakaa ubadilike. Yaani ukasema mimi hii saa 12 naamka, na ukanyanyuka kitandani ukaamka, tayari umepiga step moja kubwa sana. Ainisha vitu gani ambavyo vinakufanya ushindwe kwenda na muda au ushindwe kwenda na vitu vya msingi ambavyo unatamani kuvifanya. Angalia, je, ni social media inakupotezea muda? Je, ni usingizi? Jamani, mabinti wanapenda kulala.
Wadada kwa kulala.
Tena ile saa 11 ndo anavuta na shuka kwa ubaridi kali. Jamani, wakati kule tunaambiwa mzungu akiwa anatafuta hela ile saa 11 hilo ndo anavua blanketi, kashaamka. Mtu anayetafuta hela saa 11 kashaamka kitandani, anaanza kuwaza nifanyeje leo, ratiba yangu iko hivi, to do list yangu ashaiandaa, eza ya wiki, ya siku.
To do list kwanza wanayo hapo sasa.
Hapo sasa hivi hata anajua ni nini?
Hebu waambie.
Ni mchanganuo wa ratiba nzima ambayo ya vitu vya msingi unahitaji kuvifanya, kwa sababu ukiwa na ile to do list inakusaidia kujua nikiamka asubuhi naenda kufanya kitu gani, labda naenda kwenye ofisi yangu, natakiwa niwapigie wateja, natakiwa nifanye delivery, au natakiwa kama ni mwanafunzi nasoma, natakiwa niende kwenye library, natakiwa nikitoka hapo nikafanye labda debate, au nataka niende kwenye program fulani ya kipindi ambacho najua kitanijenga, yani vitu kama hivyo. Au unahitaji ukakutana na watu ambao ni sahihi kwa ajili ya kuongeza kitu. Hasa ndugu yangu wewe unakoroma koroma. Vipi? Tutafika? Hatufiki. Kwa hiyo kitu ambacho nikwambia, ainisha vitu ambavyo vinakufanya yani weakness zako, udhaifu wako. Ukiainisha ule udhaifu, kitu gani ambacho kinakufanya unapoteza muda, utajua tu. Na ukishajua sasa utajikuta una calculate, kumbe na masaa mengi na ambayo sio ya faida. Sasa katika kuyajua yale masaa ambayo mengi ulikuwa unatumia bila faida, sasa anza kutengeneza ratiba ya vitu vya msingi. Ukishaweka mikakati yako ya kufanya ya msingi, utashangaa. Kwanza watu wataanza kujiuliza, huyu imekuwaje?
Mbona kabadilika?
Mbona kabadilika? Na wewe mwenyewe utajikuta unasikia wepesi. Unajua kwani kila siku mtu akuamshe au akusimange? Ni kwa sababu ndivyo ulivyo. Lakini wewe sivyo Mungu alivyokuumba.
Kuomba.
Kila mtu ameumbwa na kusudi na una uwezo wa kufanya mambo makubwa sana. Ni kitu cha kufanya uamuzi na kuchukua hatua. Maana kufanya maamuzi na kuainisha sio kitu. Issue ni pia ni kutake action. Anza kubadilika wewe mwenyewe, anza kufanya kitu kimoja kimoja, badilika, badilika. Kuna vingine vitakuchukua muda kuacha, lakini jitahidi. Kila unapokumbuka unasema hii hapana.
Hii sio.
Lakini ukiwa umekaa tu hautabadilika na utabaki kwa shangaa wenzako. Mwisho wa siku utakuwa mbea tu. Hauna jipya. Utazalishwa tu kwa sababu mwanaume anakuona upo tu, hakuelewelewi. Na mwingine unashindwa kuelewa kwa sababu hauna kitu cha thamani ambacho anaona hiki huyu mtu nikikaa naye ananisaidia nini. Tukikaa tu leo club wapi? Leo tunaenda kuspendi wapi? Leo tunakula kuku wapi? Lakini kama unakaa na mtu anaanza kumwambia hivi haya maisha anatamani ningekuwa nafanya kitu fulani na mtaji mdogo, hebu ngoja nianze nao.
Anza na kile kitu unachokiweza, anza na kile ulichokuwa nacho. Mtu anaona okay, kumbe huyu ana jambo.
Huyu ana kitu, watu nakupoteza muda.
Kesho na kesho kutwa hata babako anashangaa au ndugu yako anakuambia bwana, naona unafanya hicho kitu na milioni 2 hapa, hebu ongezea, jazia. Lakini mtu hawezi kukupa kitu ambacho wewe hufanyi chochote kabisa.
Kama hufanyi kitu anajua utapoteza tu.
Hata tukiangalia kwenye Biblia talanta, yule alipewa talanta 5 akaongeza 5, kwa aliongezewa. Yule alikuwa na 1 alienda kuchimbia akanyang'anya hata kile kilichokuwa nacho. Kwa hiyo usikubali binti, amka sasa hivi, pambana. Sisi tunapambana na wewe pambana, fanya maamuzi.
Lakini dada, wewe ni mjasiriamali na labda kama mabinti wangependa kupata mfano hai, wewe kutunza muda kumekusaidiaje katika biashara zako na ujasiriamali wako?
Okay. Nikianza mimi nishaikuwa benka, sasa hivi ni beka. Kwa hiyo katika kutunza muda na kuthamini muda, niliweza kuanza kuamua kujiajiri au kufungua biashara yangu nikiwa bado niko kazini. Umeona? Kuna wale ambao tunasemaga jamani sasa hatuna mtaji, kumbe kazi inaweza kutupa mtaji. Umeajiriwa na unachukua hela, unafanya kitu chako pembeni lakini bila kuathiri muda wa nani? Wa mwajiri.
Okay.
Kwa hiyo mimi niliweza kujitahidi kutengeneza malengo yangu ya muda mfupi na muda mrefu kwamba nikiwa kazini na nikiwa nje ya kazi. Na kupitia huo muda ambao nilikuwa najitahidi ku maintain, niliweza kweli kufanya nikafungua ofisi yangu. Na sasa hivi niko kwenye ofisi yangu kama mkurugenzi na nahudumia watu, nafundisha watu na watu wanafikia ndoto zao. Ni kwa sababu ya thamani ya muda ambao niliweka kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kitu ambacho kilinisaidia zaidi dada yangu ni kuhakikisha yale malengo niliyoweka niliyafanyia kazi na kuhakikisha kwamba mikakati ambayo naifanya kila siku naisimamia. Kwa sababu nisingeweza kuisimamia, ina maana nisingefika hapa. Hata leo nisingepata bahati ya kuongea na mabinti.
Kabisa, kabisa.
Kwa sababu nilichukua hatua ikanisogeza hatua nyingine na mpaka saizi niko hatua nyingine. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo, lakini pia ilinisaidia ni kutoka pia na mafunzo. Mimi napenda kujifunza. Yaani kuna hii mikutano inatangazwa, jamani kongamano fulani, mimi naenda kwa sababu kule nitapata neno, nitapata watu, kuna fursa nitaipata. Na pia katika kujifunza kumenisaidia mimi kumanage vitu vyangu vizuri. Yeah.
Lakini mwisho kabisa unaweza kuwaeleza mabinti athari za kutoutumia muda wao vizuri. Unadhani ni athari gani wanaweza wakazipata?
Athari kubwa ambayo mimi naona, kwanza hautaweza kufikia ile ndoto yako. Tabaki tu na ndoto kama ndoto, yani umelala, nimeamka, nimeota.
Basi.
Basi imeisha hiyo. Lakini kama utafanikiwa kufanya vitu vyako vile unatamani viwe na ukachukua action, ina maana ni uhakika kufikia kile kitu in a real sense. Unawaza saizi natamani nije kuwa na nyumba ya ghorofa. Saizi una nini? Una kiwanja? Natamani je niendeshe gari. Umeanza kuweka saving ya shilingi ngapi kwenye account, eh? Au unasubiria mkopo?
Hapo.
Umeona? Kwa hiyo kila kitu ni jinsi ambavyo unapangilia na unatamani kiwe na unafanya. Kama usipofanya, usipochukua hatua, hauwezi kusogea. Hii simu nikiweka hapa, nikisema isogee pale itasogea, haisogei. Lakini nikifanya hivi itafanyaje? Itasogea.
Inasogea.
Kwa hiyo amua kuchukua hatua yako ya kwanza, ya pili, ya tatu. Lazima utafikia malengo yako. Na unavyozidi kupoteza muda, unazidi kujichosha wewe kiakili, kimwili, kiafya. Yaani unazidi kuwa na unatengeneza weakness, yani mapungufu mengi zaidi. Yaani unazidi kuwa mbaya zaidi badala ya kuwa mzuri. Ili uwe binti mzuri lazima ufanye vitu kwa malengo na kwa mikakati na uchukue hatua. Ili kuwa binti mbaya, we lala tu, sinzia.
Tukija kwa mzazi au mlezi, nafahamu wewe ni mzazi. Je, mzazi ana nafasi gani kwa mtoto wake kumsaidia awe na time management, ajue kutunza muda? Unadhani ana nafasi yoyote kwa mtoto wake kumsaidia?
Ya, tena nafasi kubwa sana. Ili mtoto wako awe bora ni lazima msingi wa mzazi uwepo. Wazazi wengi tunajisahau, tunatafuta hela kweli, lakini tunasahau kuwatunza watoto katika kuwapa malezi bora. Na malezi bora ni pamoja na kumfundisha. Yaani mtoto aanze kuanzia mdogo anapokuwa, ajue kumanage time, ajue kujitegemea, ajue kujitambua, ajue kujitafuta. Umeona? Lakini sasa kama hajui hata kujitafuta, hata siku akikosea ni ngumu kunyanyuka na kujua kwamba hapa nimekosea. Lakini ukimjengea uwezo tokea akiwa mdogo anapokuwa mpaka anakuwa binti, usimwogope, mpe ukweli, mwambie kitu ambacho kama anakosea, mwelekeze kwa nini amekosea na kwa nini afanye kiwe kizuri.
Lakini kwa kumaliza, tungeomba tutajie mitandao ya kijamii pamoja na namba za simu kama mtu angependa kupata ushauri zaidi kuhusu mada yetu tuliongea nayo, angependa kununua keki ama vifaa mbalimbali unavyouza. Kwa hiyo naomba ututajie.
Okay. Asante sana.
Karibu sana, niko Bunga Riverside. Namba yangu ya simu ni 0716399709. Instagram napatikana kwa Golden Yellow Bakery au Golden Yellow vifaa vya keki. Karibuni sana.
Asante sana, tumekuwa na wakati mzuri na wewe. Karibu tena TBC2, tuongee zaidi kwenye mada nyingine na vipindi vingine vilivyopo.
Asante sana, nimefurahi.
Asante. Tumemsikia dada Neema ametueleza hapo, mabinti tujitahidi kuwa na matumizi sahihi ya muda, kwa sababu utakapotumia vizuri muda wako utakusaidia kufika malengo yako kwa wakati na sio kwa kujivuta.
Time is limited, yani huwezi haipunguki hiyo, yani hivyo kwamba ipo pale. Na Neema wakati anaongea aliongea kuhusiana na vitu ambavyo vinakusaidia. Akasema kuhusu to do list, ile orodha ya mambo ya kufanya.
To do list mabinti hawana. Mimi na hakika mabinti wengi hawana to do list. Yaani wenyewe ni wewe, ni wao kama wao.
Na pengine hata hawaijui, labda ndio kwanza wametusikia leo. Na sasa niwaambie, kama kuna nyenzo ambayo mimi binafsi inanisaidia kwenye ufanisi wa kufanya vitu ni kuandika orodha ya vitu nitakavyofanya.
Kabisa kabisa kabisa.
Ukitaka siku nipuyange, basi nisiandike.
Usifanye, kwa sababu akili zetu haziko hivyo. Mtu anasahau, yani unasahau.
Ehe, unasahau, kuna simu ya muhimu ambayo unatakiwa upige, kuna email unatakiwa ujibu, kuna jukumu unatakiwa ulifanye saa fulani, yani unakuwa unasahau afu inapita.
Huwezi kumbuka kila kitu, you are not a machine.
Afu kila siku ya nilisahau. Mimi huwa nasema kama kuna excuse ambayo sipendi mtu aniambie, ananiambia nimesahau, afu sijui kwa nini.
Nimesahau. Umesahau vipi?
Inani irritate, yani ukiniambia nimesahau naona kama unafanya makusudi.
Tena kama ni jambo la muhimu, yani haijakaa vizuri kabisa.
Yaani tulikubaliana kitu, alafu hujakifanya, kikuuliza unaniambia nimesahau, yani huwa sielewi. Kwa nini usahau? Sawa, kibinadamu tumeumbiwa kusahau, lakini maana yake ni kwamba hukutilia maanani, haukumakinika na hukuliweka kwenye orodha ya mambo ambayo utafanya.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo ndo tujue kwamba wewe ni binadamu, you're not a machine. Vile vitu ambavyo unavihisi ni vya muhimu, weka kwenye to do list. Jua leo kuanzia asubuhi nitaanzia hiki, jioni nitamalizia hiki, na dada Neema ametusisitiza hilo. Pia mabinti jamani, tupunguze kulala. Kulala kunatupotezea muda sana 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 sana.
Ni kweli kabisa, lakini ukiishi kwa ratiba, yani ukijua kwamba tena mara nyingi inashauriwa at least ratiba yako iweke kwa mwezi, igawanye mpaka kwenye mawiki. Yaani kwa wiki ujue kwamba wiki hii nafanya hiki, nitakutimiza ile lengo la mwezi mzima. Na akili ya binadamu jinsi ilivyoumbwa, Teresa, ukijiwekea utaratibu wa kuweka ratiba maalum, unailazimisha akili kuchakata. Yaani mimi nikiandika kesho nitasoma kitabu, natakiwa niandike ripoti labda ya kazini.
Kabisa.
Yaani nikilala akili yangu hailali moja kwa moja, inachakata ile ripoti kiasi ambacho nikiamka asubuhi ripoti ishafanyika kichwani.
Unajua unaanzia wapi.
Yaani nikianza kutype kwenye kompyuta, yani unateremka.
Pale unajua kabisa.
Lakini ukilala nitajua kesho asubuhi, na utajua kweli kesho asubuhi.
Pia muda ulionao jitahidi, kama unakuruhusu kufanya vitu viwili au vitatu, usisubiri kesho, usisubiri mwakani. Kama dada Neema amesema ameanza kuandaa kufanya biashara na ameanza kufanya biashara akiwa bado kazini. Kwa hiyo ameacha kazi akiwa tayari anajua anaenda kufanya kitu kingine.
Ni kweli.
Lakini sio kama tunawaambia mwache kazi. Unaweza ukawa unasoma ila ukawa mjasiriamali mdogo mdogo, ukawa unaweza ukawa ofisini kama mimi lakini unafanya kitu kingine pembeni. Ili mradi kama unaona unaweza kukifanya hicho kitu. Kwa hiyo binti, dada Neema ametuambia hilo na tulitilie maanani kwamba unaweza uka multitask. Yote kwa yote ni ili mkono uende kinywani, kipato chako kizidi mara mbili mara tatu. Kama unavyojua hela haitoshi jamani. Yeah.
Kwa majina naitwa Borin John, ni mwanafunzi wa shahada ya kwanza ya ustawi wa jamii katika chuo cha taasisi ya ustawi wa jamii jijini Dar es Salaam. Leo pia nipende kuzungumzia umuhimu wa kutunza muda kwa mabinti na wanawake kwa ujumla. Ujue imekuwa ikizoeleka katika jamii zetu kwamba ili uweze kusafiri na binti saa 2 lazima umwamshe saa 12. Ni kwa sababu gani? Wanatumia muda mwingi sana kujiandaa, muda mwingi sana kujipamba na kufanya mambo mengine. Kwa hiyo kitu inakuwa inawafanya wao waendelee kuonekana kwamba ni wapoteza muda katika jamii na kushindwa kushirikishwa kwenye mambo ambayo yanakuwa yanahitaji uharaka na ile early action. Kwa hiyo inawafanya wao washindwe kuchukuliwa katika maamuzi ya haraka. Kwa hiyo nipende kuwahasa mabinti, sasa hivi hakuna muda wa kupoteza. Wako nyuma ya muda na hakuna muda wa kupoteza. Kwa hiyo kuna haja ya kuutunza muda. Robert Kiyosaki anasema katika nukuu zake kwamba muda unaopoteza huwa haurudi, na katika masaa 7,000 ngapi kwa mwaka, ukipoteza kila lisali moja haliwezi likajirudia hata mara moja, isipokuwa kila lisali moja unaweza ukalitumia kwa ajili ya kuzalisha na kufanya mambo mengine zaidi. Mabinti, kuna haja ya kutunza muda wenu na kuweza kufanya mambo ambayo yatakuwa ni positive kwa kutokana na muda tulionao. Muda ni mchache kuliko mambo. Tuachane na ile dhana kwamba binti lazima akae kwenye kioo masaa mawili. Kwa nini ukae kwenye kioo masaa mawili wakati unajijua kama ni mzuri ni mzuri, kama you are so cute and some Some others, haina haja ya kukaa kwenye kioo masaa mawili. Kwa mabinti mna haja ya kutunza muda ili kuweza kufanya mambo mengine kwa wakati sahihi, kwa sababu muda ni mchache, mambo ni mengi. Kwa hiyo mabinti na wanawake kwa ujumla, kuna haja ya kufanya jamii ione haja ya kubadilisha dhana kwamba mabinti ni wapoteza muda na ni wachelewaji katika mambo yao yote, kwamba mabinti they are too lazy and so forth. Kwa kuna haja ya mabinti kuendana na muda. Naamini mabinti, kuna mabinti ambao mnaweza mkafanya jambo kwa wakati na kwa ubora zaidi hata ya wanaume. Kwa kuna haja ya kuutunza muda. Ukiutunza muda, kesho muda utakutunza. Asanteni.
Kwa majina naitwa Pili Charles, ni mwanafunzi wa Muhimbili, pia ni naibu waziri wa jinsia na ustawi wa wanafunzi. Nitaenda kuzungumzia hususani kwenye umuhimu wa muda kwa mabinti. Ukiangalia sana mabinti, kumekuwa na changamoto ya kwamba yani hatuko vizuri kutunza muda, yani vitu vyetu tunavifanya sio kwa usahihi, yani ni mtu tu anakurupuka anafanya kitu. Kwa hiyo ukiangalia hiyo changamoto inakujaje? Ukifanya tathmini, ni binti au mwanamke ni mtu ambaye anaweza kafanya vitu vingi sana kwa wakati mchache. Kwa hiyo inakueje? Kwa hiyo tunaona hapa umuhimu kwamba inabidi tuwe na elimu au tuamue kuutunza muda, yani tuutumie muda sahihi. Kivipi? Ukitumia muda sahihi unapata umuhimu gani? Ukitumia muda sahihi unapata umuhimu, kwa mfano unaweza ukaepuka msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo kivipi? Ule muda ambao ulibidi utumie kufanya vitu vingine ambavyo hata kwenye maendeleo havikusaidii, unajikuta inakusaidia wewe kufanyaje kuepuka changamoto kama hizo. Pia kutunza muda inasaidia, inakusaidia pia kufanya vitu vyako kwa wakati. Yaani ukipangilia vitu vyako unavifanya kwa wakati, kama tunavyoona binti ni mtu wa muhimu sana. Yaani ni mtu wa muhimu sana na anaweza kufanya vitu vingi na kwa wakati mchache. Kwa hiyo vile vitu vyako tu ukivipangilia vizuri inakusaidia sana. Ndo kuna mtu alisema kwamba time cannot be stopped but can be controlled. Kwa hiyo ushauri wangu kwa mabinti wenzangu, tujitahidi kucontrol muda ili tufanye vitu vyetu kwa usahihi na kwa uzuri zaidi na kwa weledi.
Kwa majina naitwa Mikdad Uhuru, ni mwanafunzi kutoka Taasisi ya Ustawi wa Jamii, nikifanya masomo yangu ya shahada ya kwanza ya ustawi wa jamii. Katika kuzungumzia swala zima la kutunza muda kwa mabinti na kwa jamii nzima kwa ujumla, yupo profesa mmoja anaitwa Joseph Ferrari. Huyu ni mwanasaikolojia lakini vile vile ni mwanafalsafa. Aliwahi kusema kitu kikubwa kinachowatofautisha kati ya watu waliofanikiwa na wasiofanikiwa ni matumizi ya muda. Kwa maana ya kwamba watakaoweza kutumia muda wao vizuri ndio ambao watapata mafanikio zaidi kuliko wale watu ambao watashindwa kutumia muda wao vizuri. Lakini dhana ya muda ni pana sana na kuna baadhi ya watu wameshindwa kabisa kuelewa umuhimu wa kutunza muda. Lakini leo nikwambie ndugu yangu ya kwamba unaposhindwa kutunza muda wako, ziko athari nyingi sana ambazo utazipitia. Moja, utapishana na fursa nyingi sana kwa sababu utaitwa kwenye interview saa 2 kamili, utakuja saa 2 dakika 5, utaambiwa umechelewa, fursa utaikosa. Lakini utaomba appointment labda hata na Mheshimiwa Rais, utaambiwa fika Ikulu pale Magogoni au Chamwino Dodoma saa 2 kamili, utafika saa 3, utakosa kukutana na watu muhimu ambao huenda wangekuvusha. Lakini vile vile wapo watu ambao utawapa promise kwamba nitafanya baadaye, nitafanya baadaye, nitafanya kesho. Watu hao wanapenda kuwaita Mr. and Mrs. Tomorrow. Pia utakosa uaminifu kwa watu. Kwa hiyo athari ziko nyingi. Sasa nini kifanyike? Dada zangu au mama binti ambao ndo tunawazungumzia hapa zaidi siku hii ya leo, kwa nini wamekuwa hawana tabia ya kuchunga muda? Sababu mojawapo tunasema wanapenda vitu viwe katika ukamilifu wake. Yaani hawa napenda kusema ni perfectionist. Hawataki kutoka kwenda kwenye sherehe, hawataki kutoka kwenda kwenye jambo lao mpaka akijikagua ajione kwamba amekamilika kwa 100%. Kumbe ukweli wa mambo ni kwamba hata tungempa mwezi mzima ajiandae, asingeweza kutoka kama vile ambavyo alikuwa anataka kila mtu amuone. Kwa hiyo swala la kujifunza hapa ni kwamba hakuna wakati ambao utajiandaa na utakuwa perfect 100%. Lakini swala la pili ambalo linawafanya wanashindwa kutunza muda ni kwa sababu ya maneno kwamba fulani ataniona vipi, fulani ataniona vipi. Lakini kwenye saikolojia tunasema kwamba mwanadamu anapokuwa kati ya miaka 18 mpaka 40 huwa yuko very much concerned, yani anasema watu watanitazama vipi, watu watanitazama vipi, yuko very sensitive. Lakini anapofika miaka 60 na kuendelea, anakuja kugundua kwamba kumbe hakuna hata ambaye anamtazama, hakuna hata ambaye alikuwa anabodha kufuatilia kwamba amependeza au hajapendeza. Hivyo tutunze muda kwa sababu kitakachotofautisha kati ya mimi Na wewe au kitakachotofautisha kati ya mtu aliyofanikiwa na ambaye hajafanikiwa ni matumizi sahihi ya muda wako. Mungu amekuwa mwadilifu kwa binadamu wote, wote tumepewa masaa 24 sawa sawa. Unatumiaje masaa yako 24?
Wataalamu wa mafanikio wanasema mtu au watu waliofanikiwa ni wale ambao wameweza kutumia muda wao katika kufanya vitu sahihi, lakini wanajua wanafanya vitu gani. Mtu makini ni yule ambaye anajua kwamba natakiwa nifanye hiki kwa muda fulani, na itapunguza pia hata kufatafata watu migongoni jamani. Yaani unajua ukifanya mchezo utakuwa ni mtu ambaye kila siku uko nyuma ya watu, kwa sababu wewe hauna ratiba, hauna utaratibu.
Kabisa. Wewe uko wapi? Nipo tu mimi.
Twende Kariakoo, umenyanyuka.
Yaani wewe ndo msindikizaji watu, wewe ndo mpokea simu za watu wenye shida. Yaani wewe upo tu kama jalala, kila kitu wanakutupia wewe.
Wewe ndo kwenda msibani. Yaani watu wakitaka kwenda msibani, unajua kuna mtu anaweza msiba wa ndugu wa ndugu yake wa ndugu yake.
Yaani imradi tu kaonekana.
Yumo. Sijui kwa mfano kama wewe si rafiki yangu tunafanya kazi pamoja. Umefiwa si wewe umefiwa, lakini ni ndugu yako wa ndugu yako wa ndugu yake. Nimo na kusindikiza.
Umo.
Yaani Teresa amefiwa ndugu yake, hata simjui hata anafananaje. Nimo, yaani hapana kwa kweli.
Hapana, haijakaa vizuri.
Yaani afu na watu wakishajua kama wewe ni mtu ambaye kila ukiambiwa kitu umo, watakutumia, ukija kushtuka it's too late.
Umepoteza muda. Na hao hao ambao wanapotea, yani wewe unawasindikiza kwenye mambo yao, bado muda ungefanya mambo yako ya msingi. Usitegemee kama wao utakavyokuwa na mambo yako basi wata show up kama ulivyo show up, shoga yangu.
Watashow.
Ni uongo, uongo, uongo. Kwa kama ni mwanafunzi, ni mfanyakazi, ni binti tu upo, jamani, sometimes even if you're not busy, try to act busy. Watu wajue umuhimu wako.
Yes.
Twende hapa, nipo busy. Mtu ajue kwamba huyu kwamba anakuwa na ratiba zake. Wewe sio kila muda uko available. Kama binti, kama mwanamke unadharaulika, inakushusha thamani.
Inakushusha thamani. Na kuna msemo wa Mombasa mimi naupenda sana, wanasema jipe shughuli. Jamani, yani ukitafuta shughuli nyumbani, kazi, yani huwezi kukosa.
Hata kufagia jamani.
Tena kwa mwanamke, yani huwezi kukosa. Ukifua nguo unatakiwa uzipange, unatakiwa uzinyooshe, mambo ni mengi. Yaani useme eti mimi sina mie jamani, a. Na kuna watu kwenye maisha wote tumepewa masaa 24. Unajua hamna mtu aliyezidishiwa. Kwa nini wengine wanaweza katika masaa 24 kufanya vitu vya msingi, wewe usiweze?
Wewe usiweze.
Ni maamuzi, ni wewe kuamua kubadilika. Jamani, mabinti tubadilike. Tuondokane na dhana ya watoto wa kike hawajali muda. Sio kweli. Una miadi na mtu mmekubaliana saa 6, jipe masaa 2, toka nyumbani saa 4. Unajua kabisa kwamba inahitajika saa 6. Kuna issue ya foleni, kuna issue sijui ya kuchelewesha na usafiri, kama kwa mfano labda unatumia usafiri wa public labda daladala au nini. Una guarantee kwamba utafika utaikuta gari ya Sinza Magomeni.
Yes.
Sio kweli.
Na unaweza ukatoka hata 10 minutes, yani ufike hata 10 minutes kabla, dakika 10 kabla, inapendeza zaidi.
Umeona? 10 minutes earlier, Alafu inapendeza na pia unajioccupy, unajua unakuwa familia na mazingira, unakuwa comfortable. Lakini mambo ya kudanganya, kuna siku nimevaa daladala mtu anasema niko Kariakoo, alafu unajua tuko wapi? Kigamboni.
Ay, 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 uongo.
Nishashuka hapo Kongo na kutafuta. Yaani aibu, hatujafika hata feri mwisho. Yaani tuko kibada kibada, mtu anasema yuko Kariakoo, sio vizuri.
Hiyo hatari.
Alafu huu ni uongo fulani hivi ambao watu wameuzoea, tumejustify, tunaona ni sawa kudanganya.
Kama ni sawa kudanganya.
10 minutes lakini nusu saa hujafika.
Si sawa.
Yaani sio sawa. Alafu mtu anakudharau. Na kama unaona sehemu utachelewa, toa taarifa. Sema jamani, I'll be late 20 minutes.
Mapema.
Nitachelewa dakika 30, nitachelewa kwa nusu saa, nitachelewa kwa masaa 2, nipeni muda. Lakini useme dakika 5, alafu masaa 2 hujafika.
No.
Yaani hiyo sio ustaarabu.
Haijakaa vizuri kabisa.
Tena ukikutana mtu kama mimi, yaani sikuelewi.
Lazima tukutolee uvivu, tukwambia usichelewe siku nyingine.
Kabisa. Karibu kwenye Ua Linalochanua. Hapa unakutana na mabinti ambao watakuhamasisha kuacha kukaa na kuingia kazini. Na leo ua limechanua Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania. Niko na binti hapa, ana mengi ambayo atayaleta na wewe utayapata ya kwako ambayo utajifunza. Karibu sana.
Asante sana dia.
Karibu, jitambulishe na utuambie wewe unaitwa nani na unajishughulisha na kitu gani.
Asante sana. Kwa majina naitwa Tina, najulikana kama Tina Vyombo. Mimi najihusisha na uuzaji wa vyombo vya majumbani. Napatikana Dodoma mjini, mtaa wa One Way, katikati ya barabara 8 na 9. Asante.
Hongera sana Tina. Kwa uzoefu wangu, ukikutana na mtu yote ambaye anafanya kitu, huwa kuna hadithi nyuma ya hicho anachokifanya.
Asante tena.
Hebu tushirikishe leo hadithi ya wewe kuamua kuwa muuza vyombo.
Asante sana. Kwenye vyombo nilianza kama winga. Winga si unajua? Kwa hiyo nilianza
Inawezekana mimi nikaa najua lakini mtazamaji hajui. Tuambie vizuri winga ni nini?
winga, yani unakuwepo yani unajua siku hizi kuna biashara za mtandaoni. Kwa hiyo unajikuta mtu ana duka lake lakini ana group lake la vyombo. Kwa hiyo naona unakuwepo kule, na maana anavyorusha naona unarusha kwa wateja wako, unaongeza bei kidogo hivyo. Kwa hiyo Cha zaidi sana sana ni watu, mtaji wa watu. Kwa hiyo ina maana ukishakuwa na watu zaidi, kwa mambo yanakuwa hivi. Nilikuanzia kwenye vyombo, nilianza hivyo kama winga.
Ulivyoanza kama winga ikawaje mpaka sasa hivi ukauko hapa ulipo?
Kwa sababu nilikuwa na malengo, unajua ukiwa unafanya kitu lakini unafanya kwa malengo. Nilikuwa na malengo nije nifanye, nije nifungue na mimi duka la vyombo. Maana yake kwamba ukishaanza kwa kujitangaza kwanza na kutengeneza jina, maana yake unakuwa na rasilimali ya watu. Ukishakuwa na rasilimali ya watu na ukishaanzisha hiyo biashara yako ya vyombo, tayari unakuwa na rasilimali ya kutosha. Hiyo inasaidia pia kwa ajili ya kukuza biashara na kuendeleza.
Unapata manufaa gani mpaka sasa hivi? Manufaa ambayo ushayapata?
Manufaa ambayo nayapata ni mengi sana. Kwanza kabisa napata connection ya watu, lakini pia napata na fursa nyingi nyingi ambazo mojawapo ni kama hiki kipindi cha Binti Bora. Leo nimeweza kufikiwa katika kipindi hichi kwa ajili ya kuuzaji wangu wa vyombo. Nisingekuwa nauza vyombo au nisingekuwa nafanya biashara yoyote, maana yake nisingeweza kuvutiwa. Na yaani wasingeweza kuvutiwa timu ya TBC.
Okay. Kwenye hicho unachokifanya, kuna changamoto yoyote unayokutana nayo hapo ambayo labda kuna muda unasema au niache au nisiendelee? Kuna changamoto kwenye shughuli yako ya kuuza vyombo?
Changamoto zipo. Mojawapo ya changamoto ni mfano unaweza ukasafirisha vyombo vikafika asilimia kubwa zikawa zimevunjika. Lakini kwa sababu ndo kazi ambayo umeipenda na umeichagua, ipo ndani ya moyo wako, lazima uiendeleze. Changamoto nyingine manake si unakuta tunauza online lakini tunauza pia na dukani. Kwa hiyo ina maana kwa upande wa online unaweza ukajikuta mtu anakwambia naomba unirushie vyombo ulivyo navyo. Unarusha, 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 ukishamaliza kumrushia anakwambia nitakutafuta mwisho wa mwezi, au naomba nikutafute. Sasa unabaki unawaza, sasa huyo mtu kwa nini asingesubiri mwisho wa mwezi apate hiyo hela yake alafu anifuate na kuniambia nimrushie vyombo? Kwa kweli unaona kama vile anakuenjoy. Hizo ndo mojawapo ya changamoto katika biashara zetu.
Nimecheka hapo unaposema kwamba unarusha nakwambia nitafute mwisho wa mwezi.
Nitakutafuta mwisho wa mwezi.
Hakuna unachokifanya ambacho hakikosi changamoto.
Yes.
Kwako wewe ukifumba macho, unajiona wapi miaka 10 ijayo?
Kwa kweli najiona mbali sana. Kupitia biashara yangu ya vyombo nina malengo kibao sana, kwa sababu unajikuta unawaza kwamba kupitia biashara hii itaanzisha biashara nyingine. Kwa hiyo mawazo yangu ni makubwa zaidi, naangalia mbele zaidi. Nadhani hakuna mtu ambaye anakuwa anaangalia tu hapo hapo, lazima naangalia mbele zaidi na nategemea kufanya vitu vikubwa zaidi na zaidi.
Kwenye jamii inayotuzunguka imezoeleka kwamba kwa binti akiwa amesoma, akimaliza shule, anatarajiwa afanye kazi za kuajiriwa moja kwa moja. Kwako ilikuwaje, jamii ilichukuaje ulivyoamua kuwa muuza vyombo na sio mtu ambaye labda ulienda kutafuta kazi ya kuajiriwa?
Unajua kuna kitu kinasema kwamba kuna kitu ambacho kila mtu anacho. Kuna mwingine anapenda kuajiriwa, lakini pia kuna mwingine anakuwa na uelewa mdogo, anashindwa ile kupanuka kimawazo kwamba maisha sio kuajiriwa tu, maisha kuna kujishughulisha. Sasa anategemeaje kujishughulisha? Ndo kama hivyo, kupitia vipindi vyenu ambavyo mmeanzisha ndo kidogo vitawafungua watu na mabinti wengi ili waweze kujifunza na kujua kwamba kumbe maisha sio kuajiriwa tu, maisha pia ni kujiajiri. Inategemea tu, yani kikubwa sana sana ni uaminifu, lakini pia ni kukaa vizuri na watu.
Kuna binti anayetuangalia muda huu, ukimuuliza kwa nini hufanyi chochote, anakwambia sina mtaji, nasubiria kupata mtaji. Msemo kama huu au maneno kama haya, wewe unayonaje kwa mtazamo wako?
Ndo kama hivyo, ukiangalia nyuma nilivyoanza, nilisema kwamba nilianza kwa uwinga, kwamba sikuwa na mtaji wowote, sikuwa na hela yoyote, sikuwa na mtaji wowote, isipokuwa tu nilichofanya nilienda kuingia katika group la mtu ambaye anauza vyombo. Kwa hiyo anavyorusha vile vyombo na mimi nakichukua naongeza kiasi kidogo. Usiwe mtu wa tamaa kwamba uweke hela nyingi, hapana. Weka hela kidogo, lakini pia angalia na soko wenzako wanauzaje. Unaweka kiasi kidogo ili watu waweze kuvutiwa vile vile, kwa sababu watu wanaangalia bei, lakini pia na huduma yako nzuri. Kwa ninavyo washauri mabinti ambao wanahofia kwamba hawana mtaji, wanaanzaje? Wakae vizuri na watu, uaminifu kwanza, uaminifu lakini pia na watu wanaowazunguka.
Uangalie. Wanaweza akaanza kwa biashara ya winga, unakuwa unaongeza kidogo kidogo, kikubwa unakuwa na malengo. Malengo ndo hasa hasa cha msingi. Wewe unataka kuwa nani? Unataka kufika wapi? Kwa hiyo ina maana sasa hapo unaangalia sasa wewe mwenyewe. Lakini kusema kwamba usubiri kuwa na mtaji, my dear, unaweza ukakaa hapo unasubiri kuwa na mtaji, siku zinazidi kusogea, mwisho wa siku unakuwa na stress. Kwa hiyo anza hapo hapo ulipo. Mtaji sio lazima uwe na pesa. Mtaji pia ni watu, mtaji ni uaminifu wako.
Okay, mtaji pia ni watu, mtaji ni uaminifu wako. Binti unayetuangalia muda huu, umekaa bado mtaji ni kisingizio kwako kwamba mimi sina mtaji? Dada Tina ameongea vitu vizuri na vikubwa. Ametuambia kwamba sio lazima usubirie mpaka uwe na mtaji au uwe na pesa kiasi kingi ndo uweze kuanza hicho unachotaka kukianza. Tina, kuna binti saizi anatuangalia na yeye ana umri wa miaka 15, 18, 20, hapo bado yuko sekondari, mwingine yuko chuo. Tunajua kwamba kwenye umri huu wanakuwaga wa moto sana. Najua wewe umepita tayari kwenye huo umri. Unawashauri nini mabinti ambao wako kwenye umri huo sasa hivi?
Mimi ninachoshauri kwamba watulie, waangalie maisha yao ya mbeleni yanakuwaje, wasije maisha yapo. Wasije wakababaika na vitu ambavyo vinakuwa ni vidogo vidogo. Unajua kuna mambo fulani unaweza ukajikuta tamaa. Unaweza ukawa unatamani, unaangalia fulani hivi. Na mimi natamani hivi. Hapana. Kila mtu ana njia zake. Angalia wewe, angalia maisha yako mbeleni yatakuwaje. Maisha yako ya baadaye yanaanza sasa hivi. Kwa hiyo ni wenyewe mabinti watulie, waangalie mbeleni wanataka kuwa nani.
Binti anayetuangalia, mzazi, mlezi, pengine atataka kukufahamu zaidi, akufuatilie, ajifunze. Kuna mwingine atataka kununua vyombo, lakini kuna mwingine anatamani aanze biashara ya vyombo na hajui anaanzia wapi. Anakupataje kupitia mitandao ya kijamii? Lakini pia kama uko tayari, tutajie namba kwa simu ili wakutafute.
Asante. Mimi najulikana sana kwenye Instagram, napatikana kwa Tina_vyombo, Tina_vyombo. Lakini pia Facebook nina page yangu inaitwa Tina na bidhaa zake. Namba yangu ya simu ni 0754 6535 76. Naomba kurudia 0754 6535 76. Napatikana Dodoma, lakini hiyo namba inapatikana WhatsApp, lakini pia unaweza ukanipigia na ukanipata muda wowote.
Okay. Mabinti wamesikia, wazazi walezi wamepata vya kwao pia. Mimi nakushukuru sana. Asante kwa wasaa wako, asante kwa kuja Binti Bora, asante kwa kukubali kuwa ua ambalo limechanua siku yetu ya leo.
Asante. Asante sana, nimefurahi sana kwa kweli. TBC inafanya jambo kubwa sana kufikia mabinti, lakini pia inafikia mabinti zaidi na zaidi, kwa sababu kupitia kipindi hichi sio tu sisi hapa tunaongea au tumefaidika, lakini kuna watu wengine watafaidika zaidi na zaidi. Tunashukuru sana kwa kweli, TBC ni ya kijanja zaidi.
Ua letu leo limechanulia Dodoma, makao makuu ya serikali, makao makuu ya nchi, katikati mwa Tanzania.
Dom City.
Ndio wanavyosema kwamba Dodoma ni katikati mwa Tanzania, na kuna alama imewekwa pale kwamba hapa ndo katikati. Bwana, Dodoma kuna vitu, wadada wanajishughulisha, wamekataa kusubiria sijui mwanamke akiwezeshwa, wamejiwezesha.
Wadada wanajishughulisha. Wanawake tunajiwezesha na tunaweza.
Umeona eh? Ua letu la leo anaitwa Tina. Huyu dada ni maarufu kwa kuuza vyombo, Dodoma nzima inamfahamu.
Safi, safi.
Mwenyewe ukimtafuta Instagram andika Tina vyombo, anakuja pale unakutana na vyombo vya aina tofauti tofauti. Huyu dada bwana ana hadithi yake nzuri. Yeye alianza kufanya biashara ya vyombo, alianza kama winga.
Kwamba alikuwa na nidhamu, anamheshimu, anaichukua, uaminifu, alikuwa anaaminika na uthubutu.
Yes. Hapo kwenye uthubutu hapo.
Na uthubutu kwamba mabinti wengi tujaribu kuwa na uthubutu, kile unachotamani kufanya, embu anza basi kukifanya. Tunaona mifano hai, ndio maana tunakuletea wadada wanaofanya vitu mbalimbali kwenye ua linalochanua, ili na wewe uweze kujifunza uthubutu, ufanye kile unachotakiwa kufanya ili kuongeza kipato chako. Binti haipendezi kukaa tu upo ufanye chochote, haijakaa vizuri hata kidogo.
Yes, na niongezee tu hapo mabinti, nikwambie ukisema nitaanza kesho, kesho haijawahi kufika jamani, kesho na kesho yake na kesho na kesho yake pia. Anza sasa hivi na usitafute visingizio, niwe na mtaji mkubwa, niwe na duka kubwa. Ukifuatilia watu walioanza kufanya vitu walianza kidogo kidogo, sawa, hatufanani. Wapo walioanza na mitaji ya mamilioni wanasafiri, lakini kuna kina sisi ambao unaweza kuanza kwa hivyo, unaweza kuanza kama winga, unaanza kupitia kwa wale ambao tayari wameshaanza.
Jifunze, fuatilia. Kikubwa ni kama hivyo ulivyosema Teresa, nidhamu, uthubutu na uaminifu vitakujengea.
Uthubutu. Kabisa.
Lakini ukileta mapozi
Shoga yangu, kila mtu mzuri, kila mtu mzuri.
umeona eh?
Kwa hiyo wewe fanya tu unachotakiwa kufanya. Huo uzuri upo, muda wa kazi fanya kazi, muda wa kujipodoa utajipodoa, utasherekea, utapumzika and all that.
Yeah.
Basi tuelekee katika sehemu yetu nyingine, nayo ni chukuchuku. Tuna nini leo dada lao kwenye chukuchuku?
Chukuchuku leo bwana, siku hizi mambo ya kukata nywele. Mara mwisho tulisema kuhusu kukata nywele eh? Yes, watu wanakata nywele. Lakini sasa nywele hazibaki hivyo hivyo kama Binti Shomvi.
Udambwi udambwi muhimu.
Ehe, lazima uzidabue zikae mahala pake. Na leo tunawaletea namna ya kuchagua rangi ya kuweka kwenye nywele.
Yes, Mr. CMB Cutting Master tena kwa mara nyingine. Leo niko hapa kwa sababu ya kukuonyesha aina ya upakaji wa rangi. Yes, kwa nini nakwambia aina ya upakaji wa rangi? Kuna watu wanapakwa rangi kutokana, yani kwamba unamkuta mtu kapakwa rangi afu hajapendeza. Wewe hujapendeza na umepaka rangi bwana. Unajua kwa sababu tunakosea baadhi ya vitu. Kwanza kabisa, cha kwanza kabisa cha kuzingatia ni muonekano wa mtu, appearance ya mtu, muonekano wa mtu, rangi ya mtu wa jinsi alivyo ni mweusi. Inatakiwa mbalansie rangi. Hata kama unampaka labda gold, inatakiwa mbalansie gold yake ndani na yeye jinsi alivyo. Unambalansiaje sasa? Ndo hapo ambapo kipengele kinakuja, sio bwana? So ni somo refu kidogo ambalo linahitaji utulivu, linahitaji akili, IQ. Takushauri kwa sababu hii ninakupa ushauri wewe kinyozi uliopo mtaani ambaye unatamani ufike mbali, unatamani wapendezeshe watu, we mdada ambaye unatamani kunyoa, labda upo mkoani kwako, upo labda mbali, huwezi kufika Cutting Master, inatakiwa uzingatie hata unapomwona ukienda saluni, unatakiwa muangalie kinyozi anamnyoa mtu, je, anajiamini yeye binafsi, anajiamini? Ukimwona anajiamini, basi unaweza ukampa maelekezo namna ya kufanya. Alafu pia wewe ambaye unatakiwa unyolewe au uwekwe rangi au ufanyiwe huduma, usiwe mwelekezaji sana, kwa sababu ukiwa mwelekezaji sana unaweza ukamchanganya yule anayekupa huduma, au sio bwana? Kwa mfano kwenye somo la rangi, kitu cha kwanza, kuna rangi nyingi sana. Kuna rangi sijui rangi ya blue, kijani, njano. Sasa hapa tunazungumzia rangi zile za upoaji, za kupendeza kwenye kichwa, au sio bwana? Kuna rangi ya gold ambayo ni rangi ambayo pendwa ya watu wengi sana, ni rangi ya bleach, au sio? Hii rangi ya bleach ukiitizama kwa mtu anavyoweza kupaka unaweza ukashangaa, yani ukiipaka bora umeipaka, unaweza ukajikuta kwa kichekesho. Kwa sababu gani? Kwanza kabisa unaweza ukapaka isikolee vizuri kwa sababu ya aina ya rangi unayotumia. Kwa hapa sisi, kwa hapa ofisini kwetu rangi tunazotumia ni rangi zile zenyewe kabisa. Tunamaanisha rangi kama ni bleach ni bleach kabisa ambayo ni ya gharama. Wewe unaenda kununua kibleach chako cha Bukujero alafu unataka umpendezeshe mtu, ni kitu kigumu sana, unanielewa? Tuangalie rangi tunazozitumia ziwe ni rangi zenyewe kabisa, usio bwana? Alafu unapoanza kumpaka mtu hakikisha ujue kwanza kitu ambacho wewe unachokitaka yeye ni kitu gani. Yaani wewe kitu ambacho unachoenda kukifanya ni kitu sawa. Usibahatishe, kwa sababu ukibahatisha utakuwa unachora ramani ambayo wewe huijui. Unanielewa? Ehe. Rangi kwa mfano mtu anataka chambo chambo, umwekee rangi sasa. Ukimwekea rangi mpaka chini tayari ushafeli. Inatakiwa umwekee rangi juu juu ili chini zionekane nyeusi, juu zionekane za rangi. Unanielewa? Akataka rangi ya purple, crazy colors zinaeleweka, rangi ya purple. Unamwangalia kwanza, kuna mtu unaweza ukamshauri aweke purple aina gani, ile purple itakuwa ibalansiwe. Nafikiri tukipata time ya kukuonyesha vizuri, tutakuonyesha namna kwenye video, namna ambavyo itakuwa rangi ipako, kwa sababu video zipo. Kwa sasa hivi hapa nasimulia tu, lakini utakuwa unapita video hapo utakuwa unaona namna ambavyo rangi itakuwa ipakwe, au sio bwana? Kwa kumalizia, sio kila rangi unaweza ukaingia nayo ofisini, unanielewa? Rangi ya kijani huwezi kuingia kwenye ofisi ya mtu ukiwa na rangi ya kijani, labda kama kazi yako inahusiana na entertainment. Lakini kuna rangi official za maofisini. Kuna rangi ya hina, kuna papo ya kupoa, kuna bleach ya kupoa. Hizo ndio rangi za kwenda nazo maofisini. Hiyo unampaka hata mtu mzima mama kabisa, alafu na anapendeza. Kuna aina ya upakaji wa rangi ambayo unaweza ukapaka wewe mtu mzima na usiwe kichekesho, lakini kuna rangi ukipaka unaweza ukawa kichekesho kutokana na age na rangi, unanielewa? So nikushauri kitu, ukihitaji kupendeza, ukitaka kupaka rangi, zingatia rangi za kutumia.
Usisahau, hina ni moja kati ya rangi nzuri sana ya kupoa. Hata ukienda saluni na kushauri mwambie mtu akupake rangi ya hina. Asanteni sana.
Ametuambia kapapo fulani hivi.
Yani kama fulani kenye utulivu, lakini pia hata kama unaweka bleach jamani, sio bleach ile kama mzee sijui kama mvi, yani mambo ni mengi.
Yani jamani, mambo ni mengi huo mji. Hata kama mji unataka mbwembwe jamani, sio kiasi hicho.
Sio kiasi hicho, yani vitu vikisizidi sana, lakini wewe unataka watu wakuchukulie serious, chagua rangi ambayo ya kistaarabu, rangi ambayo inakupendeza. Lakini hata hizo rangi zenyewe paka original jamani, fuatilia hata wewe mwenyewe kanunue, nenda na rangi yako saluni.
Hakikisha unawasikiliza wataalamu kama hawa. Instagram page yake hapo umeona amekueleza na namba ya simu yake. Jamani, uliza uambiwe ipi bleach sahihi kwenye nywele zako ili usiweze kuharibu nywele wala kukata nywele.
Tupunguze malalamiko jamani, nywele zimekatika, nywele zimeharibika. Nenda na rangi yako, tafuta rangi original, muonyeshe salunisti wako akupake, mambo yawe vizuri. Jamani, sisi tunakujali, ndio maana tumekuletea dondoo hizi, jinsi ya kuchagua rangi za kuweka kwenye nywele yako ukiwa umekata. Yes.
Basi hapo ndo mwisho, tumefikia sisi mwisho wa leo. Tunatumaini umeenjoy Binti Bora kuanzia tulipoanza Jamvini kujadili kuhusu matumizi sahihi ya muda, tukaja kuwasikiliza vijana kwenye Tujuzane, tukaenda kwenye Ua Linalochanua, na sasa Chukuchuku umejua ni rangi ipi sahihi binti ukiwa kwenye nywele yako, aidha unasuka, japo kisuka inapendeza kwa juu juu hivi, au unanyoa. Umefahamu. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Dondosha komenti yako kuhusu kipindi cha Binti Bora na mada mbalimbali ambazo ungependa kuziona mahali hapa. Makeup ni Falhat Makeup, nguo ni Nay 108. Mpaka wakati mwingine, sisi tunasema Binti Bora, komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Binti Bora, komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Bye.